Okay, bado mchezo unazidi kuendelea huko uwanja wa Mkapa ambapo mambo ni makubwa kwelikweli kati ya timu ya Tanzania na izungumzia Taifastars, lakini pia timu ya Afrika Mashariki huko na izungumzia Uganda, kwa maana Tanzania na Uganda wanazidi kukichapa pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na ninavyokuambia sasa hivi habari nzuri sana kwa Watanzania lakini pia Afrika Mashariki kiujumla, goli kwa maana watu wa Uganda wameshakwisha kujishindia moja huko katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, jambo ambalo kwa Tanzania limezidi sana kuwahuzunisha, lakini pia ni dhidi tu, hatujui mchezo utakuwaje kwa sababu ndio imeshakwisha kuanza dakika 45 nyingine. Kama ndivyo ambavyo nilivyokuambia kwamba tuone mchezo huu wa dakika 45 nyingine utakuwaje na utakaje. Basi nimeshakwisha kukujuza ile hapa swala ambapo timu ya Uganda imeshakwisha kujishindia goli lao moja huko uwanja wa Mkapa. Mambo yametamatika kweli kweli, mambo ni bulbul kweli kweli. Kabla mchezo haujatamatika, nitazidi kukupa story zote kuhusu za timu ya taifa kunaendaje kule, na mimi nipo nikilipotia hapa na mambo yanakuwa ni bulbul kweli kweli. Nadhani timu zimeshakwisha kukaa revo na mambo yatakuwa makubwa sana katika mitandao ya kijamii. Nitazidi kukupa story zote, labda ni nani kashinda katika dakika 45 hizi ambazo zimebakia. Dakika 45 za mwanzo wametona 0-0, lakini pia dakika 45 za kutamatisha ndio ambazo hizi hapa ndio mambo ya majeruhi. Tubakia dakika chache tu kuhakikisha kwamba mchezo unazidi kuisha, huku Uganda wakiwa na goli moja na Tanzania ambayo Taifastars wakiwa na goli 0. Na check comment hapo chini na mimi nitaweza kujibu. Nitazidi kukupa update zote, bado mpira bado hujaisha. Ungana na mimi, usikose, usiniache. Ni Richard Sanga aka siku zote na kwa Abdul, au sio? Bye bye. Usituache, usituache Rich Sport, usituache. Kaa na sisi, tutazidi kukupa update zote.